Welcome so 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 much kupitia Gawaza Brain. Kwa hiyo ndo ambaye unaanza kuangalia video hii kupitia YouTube channel yangu, naitwa Mohamed Gawaza. Sasa channel yetu inaitwa Gawaza Brain, unaweza kusubscribe anytime kwa more updates na more exclusive videos. So karibuni sana. Kwanza kabisa, ikiwa ndo mwanzo unapata video hizi, kumbuka unaweza ukashare, ukalike, ukacomment kama kuna shida hapo chini, niandikie kwenye uwanja wa comment. Sasa nashukuru sana kwa wale ambao mara nyingi tulikuwa pamoja, walisha subscribe kupitia akaunti hii au kupitia channel hii. Kwa hiyo bado wewe ambaye bado hujasubscribe, tumia nafasi hii kusubscribe hapo. Kama nilivyokuambia, tunadili na mambo ya kijasiriamali. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Kwanza kabisa tupate fursa moja muhimu. Tuna kitabu hichi hapa cha kijasiriamali mbunifu. Hichi kitabu kinaitwa Unga wa Lishe na Chai Hai. Ndani ya kitabu hichi unaweza kujifunza jinsi ya kutengeneza unga wa lishe kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya watoto, wazee, wakongwe na vijana. Na vile vile unaweza kujifunza jinsi ya kutengeneza majani ya chai na ukafahamu kwa kina majani ya chai, chai hai ni majani ambayo hayana kemikali yoyote ndani yake. Karibuni. Vile vile kuna kitabu kingine hichi hapa, Mjasiriamali Mbunifu. Hii ni soft copy ambayo unaweza kutumiwa kwa njia ya email au kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji mjasiriamali mbunifu ajifunze jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani, analipia shilingi 7,000. Kile cha mwanzo kinauzwa shilingi 4,000, hiki kinauzwa 7,000, no discounts. So unaponipigia simu make sure umeshajua bei ni shilingi ngapi, 7,000 na hakuna kupunguza. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakihitaji ananipigia, anakitumiwa kwa njia ya email au kwa njia ya WhatsApp. Sasa wewe ambaye unanipigia unaniuliza napata kwa njia gani, wakati mimi nimeshakwambia hapa na kutumia kwa email au kwa WhatsApp. Kwa hiyo sitajibu maswali kama hayo. Mimi nitakukia wewe unataka kitabu nipigie moja kwa moja. Usinipigie kwa ajili tena kuuliza kinahusu nini, kinatengeneza. Nimeshakuelezea kitabu cha kijasiriamali. Magadi soda. Ipi unavyosikia magadi soda, wewe unajua nini au unaelewa nini katika kichwa chako? Karibuni. Hii unaiona inaitwa magadi soda. Magadi soda ni malighafi ambayo inatumika kutengenezea sabuni za magadi. Nadhani kama mtu ambaye anaijua soda ashlight hawezi akauliza sana matumizi ya magadi soda kama anaijua soda ashlight. Soda ashlight ni magadi sawa sawa. Sometimes inaweza kaitwa ni mfuko wa kubeba sabuni. Kwa sababu gani? Ni kibebaji sabuni. Ni kwa mtu ambaye anatengeneza sabuni afu hata itumia soda ashlight, kwa ufupi sio anatengeneza nini yani, anakuwa hawezi, sabuni haitatengenezeka. Sasa tuje upande huu wa pili, magadi soda. Kwenye sabuni ya magadi inafanya kazi kubwa sana. Ule ubora unaoona wewe wa sabuni ya magadi ule, watu wanaweka magadi soda. Hii niliyoishika hii mkononi, hii inaitwa magadi soda. Kwa hiyo mimi nimeielezea hii katika matumizi yake katika kitabu, lakini sijaitumia. Sasa kwa nini sijaitumia? Lakini nimeielezea. Unaweza kununua kitabu changu ukafahamu kwa kina kabisa kwa nini imekuwa hivyo. Thank you. Mohamed Gawaza, nilikuwa kupitia akaunti hii. Usisahau kusubscribe.